Naitwa Wakili Fred Kalonga, ni mmoja ya mawakili ambao walikuwa wanamwakilisha Mheshimiwa Joshua Nassari ambaye ubunge wake ulisitishwa kwa press release ya Mheshimiwa Spika ya tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 2019. Ndipo tulikuja mahakamani kwa ajili ya kupinga uamuzi huo na mahakama iliweka mapingamizi ambayo yalisikilizwa na uamuzi wake umetolewa leo hii tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2019. Na kikubwa ambacho mahakama imezungumza ni kwamba Mheshimiwa Nassari bado alikuwa na haki zake za kufuatilia ndani ya bunge kwa kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za bunge. Lakini ubishi wetu sisi ni kwamba Nassari hana cha kuendelea kufuatilia bungeni kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ambayo imetumika kumwansit, kanuni ya 146 kanuni ndogo ya pili inampa mamlaka spika kumwandikia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuitisha uchaguzi. Na spika kwa lile tangazo alishamwandikia mwenyekiti wa tume kuitisha uchaguzi. Kwa hiyo kumwambia Nassari arudi tena ku exhaust local remedy au kutafuta nafuu zake katika bunge, tunasema sio sahihi. Kwa hiyo tumeupokea uamuzi ambao na mambo mengine tunakwenda kama jopo la mawakili kutafakari hatua stahiki za kuchukua. Mahakama imekubaliana mapingamizi yao na maombi yetu yametupiliwa mbali. Kwa hiyo tuna remedy ya either kukata rufaa au nafuu zingine ambazo tutaona zinastahiki. Kwa kifupi hatujaridhika na hiyo tafsiri ya ibara ya kanuni ya 146 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu kwamba kama inavyosema kwamba hiyo kanuni ina act automatic. Sisi tunasema kwamba hii kanuni hai act automatic. Kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 146 kanuni ndogo ya tatu inampa spika, inamtaka spika kama mbunge atahudhuria nusu ya vikao vya bunge ampe onyo, na Mheshimiwa Nassari hajapewa onyo, inamaanisha spika alikuwa ana taarifa na where about ya Mheshimiwa Nassari. Kwa hiyo hatujaridhishwa na tafsiri hiyo hapo. Kwa hiyo na njia sahihi ya kuomba tafsiri ni kwenda mahakama ya rufani kama tutakubaliana na mteja wetu.